Akizungumza na wakazi hao juu ya mgogoro wa msikiti uliozuiwa na serikali usiendelee kujengwa, amesema lengo la serikali ni kuangalia maslahi ya wananchi kwa kuwapatia makazi bora na huduma muhimu za kijamii.
Wananchi wa Finya, jengeni umoja na mashirikiano. Na kama kuna jambo lolote, kama ni hili kama ni jengine, linaloonyesha ishara ya kuondoa amani, viongozi wenu tupo. Na sisi tutafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba amani ina uwepo.
Wakazi wa shehia hiyo wameiomba serikali kuliangalia kwa kina suala hilo ili lisilete usumbufu miongoni mwa wakazi hao.
Katika zile taratibu nikafuata taratibu kwa ule msimamizi wa ule msikiti. Nikamwambia bwana, mimi nakuomba nipate idhini, yani tu kile nilicho Allah alivyonijalia mimi kwenye akili yangu alichonipa mimi Allah, kile nilicho nacho niweze kuwasomesha wenzangu na wapate kufumbua macho.
Kaimu mkurugenzi baraza la mji Wete Bibi Salma Abu amewataka wananchi na wakazi hao kuwa wastahamilivu, kwani serikali inalifanyia kazi suala hilo na itakapokamilika itatoa taarifa kamili.
Anapojenga ujenzi mwingine wa aina nyingine yoyote ile, anatakiwa arudi kwenye mamlaka ajielezee kwamba sasa mimi ujenzi wangu nataka nijenge huu. Kwa hiyo sisi kama ofisi tukatoa stop order ya kumstopisha huyu asiendelee na ujenzi huo.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.